Mlango wa 5. Lisikieni neno hili nilitamkalo, liwe maombolezo yenu, enyi nyumba ya Israeli. Bikira wa Israeli ameanguka, hatainuka tena. Ameangushwa katika nchi yake, hakuna mtu wa kumwinua. Kwa kuwa Bwana Mungu asema hivi: mji uliotoka nje wenye watu 1000 utasaziwa watu 100, na mji uliotoka wenye watu 100 utasaziwa watu 10, kwa nyumba ya Israeli. Maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi, nanyi mtaishi. Bali msitafute Betheli, wala msiingie Gilgali, wala msipite kwenda Beersheba. Kwani Gilgali hakika yake itakwenda utumwani, na Betheli itakuwa ubatili. Mtafuteni Bwana, nanyi mtaishi, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, nao ukateketeza, asiwepo mtu awezaye kuuzima katika Betheli. Nanyi mnaogeuza hukumu kwa uchungu na kuiangusha haki chini, mtafuteni yeye afanyaye Kilimia na Orioni, na kukigeuza kivuli cha mauti kwa asubuhi, na kuufanya mchana kuwa giza kwa usiku. Yeye ayaitaye maji ya bahari na kuyamwaga juu ya uso wa nchi. Bwana ndilo jina lake. Yeye aletaye uharibifu wa ghafula juu yao walio hodari, hata uharibifu uipate ngome. Wao humchukia yeye akemeaye langoni, nao humzira anenaye maneno ya adili. Basi kwa kuwa mnamkanyaga maskini na kumtoza ngano, ninyi mmejenga nyumba za mawe yaliyochongwa, lakini hamtakaa ndani yake. Ninyi mmepanda mashamba mazuri ya mizabibu, lakini hamtakunywa divai yake. Maana mimi najua jinsi maasi yenu yalivyo mengi, na jinsi dhambi zenu zilivyo kubwa. Ninyi mnaoonea wenye haki, mnaopokea rushwa, na kuwageuza wahitaji langoni wasipate haki yao. Kwa ajili ya hayo mwenye busara atanyamaza kimya wakati kama huo, kwa kuwa ni wakati mbaya. Tafuteni mema, wala si mabaya, mpate kuishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama msemavyo. Yachukieni mabaya, yapendeni mema, mkaithibitishe haki langoni. Yamkini kwamba Bwana Mungu wa majeshi atawafanyia fadhili mabaki ya Yusufu. Kwa ajili ya hayo asema Bwana Mungu wa majeshi aliye Bwana, kutakuwako maombolezo katika njia kuu zote, nao watasema katika njia zote, ole, ole! Nao watamwita mkulima aje kuombolea, na hao walio hodari wa kulia waje kuomboleza. Tena katika mashamba yote ya mizabibu kutakuwako kulia, kwa maana mimi nitapita katikati yako, asema Bwana. Ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana! Kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza, wala si nuru. Ni kama mtu aliyemkimbia simba akakutana na dubu, au aliingia katika nyumba akauegemeza mkono wake ukutani, nyoka akamuuma. Je, siku ya Bwana haitakuwa giza, wala si nuru? Naam, yenye giza sana, wala haina mwanga. Mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali, wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Lakini hukumu na itelemke kama maji, na haki kama maji makuu. Je, mliniletea dhabihu na sadaka jangwani muda wa miaka 40, enyi nyumba ya Israeli? Naam, mtamchukua Sikuthi mfalme wenu, na Kiuni sanamu zenu, nyota ya mungu wenu mliojifanyizia wenyewe. Kwa sababu hiyo nitawahamisha hali ya kufungwa, mwende mbali kupita Dameski, asema Bwana, ambaye jina lake ni Mungu wa majeshi.